Hadi wa baba. Naona analeta shida. Na sasa kuwa live, tulikuwa live tukachoka. Sasa bado tunaendelea tu kuwa live.
Pesa imefanya unakuwa na kiburi.
Si kiburi. Tumekujia president. Makosa iko wapi? Nani ashalakiwa airport hii Kenya? Kama si Raila.
Pia Riggy G akuje kwa msafara.
Riggy G hawezi chukuliwa airport. Ai, chief. Ai, ni baba peke yake Kenya mzima.
Ni message gani unamwambia leo?
Message yenye naambia Riggy G. Naambia baba hivi. Riggy G aliambia Ruto ati Ruto
Amwachie baba.
Amwachie ba. Na mimi naambia baba niachie Riggy G. Mguze. Wewe niachie tu Riggy G, nitadeal na yeye pole pole. Tapapasa yeye mahali nataka na papasa. Ndio.
Kanga endelea.
Endelea. Hii ni president. Kwa hivyo naambia Riggy G abehave kama deputy president. Awache kubehave kama chief. Machifu ndio wako na hiyo tabia ya kuongea ongea mbaya mbaya. Yes, sio DC. Na Raila Amolo Odinga niachie Riggy G. Niachie Riggy G Raila Amolo Odinga, the people president. Tutadili na yeye mundu kwa mundu. One on one. Si ni hivyo?
Ah, okay, Okanga, Okanga, Okanga.
Na ninaambia Ruto. Ruto ni oh.
Okanga. Leo ni siku ya kumkaribisha baba. Sijui personal kama msemaji wa youth na mtetezi umejipangaje leo?
Mimi kwanza nimekuwa Kakamega. Niliposikia simu ya president, nimekuja mbio sana. Afadhali hata bibi akae ni welcome president. So tumejipanga, hatuna vita. Sisi tumekuja na amani na wanaazimio wako na amani. Na mwenye anataka furugu ataona furugu. Na kama hutaki furugu, acha tuchukue president tuzunguke town hii. Town ni ya baba. Tumpeleke Kamukunji aongee, akishaongea roho afungue roho atuambie the way forward. Chenye atasema tutafanya. Akisema right and right, left and left, kwani iko nini? Hey, iko nini? Na sisi ndio serikali.
Oh, Mr. Okanga, baada ya matokeo ya kuonyesha Raila Amolo Odinga alikuwa kwenye nafasi ya juu sana katika wale watu, katika zile kura zilihesabiwa. Sijui personal kama wewe mfuasi ulihisiaje kama
Hiyo kitu imeniuma sana. Hiyo kitu hata sijakula. Nikudanganya. Ni baba tu anachelewa. Baba tu anachelewa. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president, angefuata tu mambo ya Ruto yenye alisema kwa kampeni, angekuwa Raila ni Ruto, angekuwa ameshaongoza hii nchi kitambo. Juu ako na numbers. Milioni 2 baba, tuambie tuende State House, hatuwezi kataa. Tunaenda.
Kwa hivyo unamshauriaje baba leo?
Nashauri baba, no handshake.
Ndio hiyo bwana.
Kila mtu ajipange. Wale walipigia UDA wakule UDA, sisi tukule Azimio. Hatujui senda itakuwa wapi. Tutakutania senda, tupambanie hapo. Ruto akifikiria handshake ati aongoze juu nyuma ya mgongo Raila, hana bahati.
Kumekuwa na madai kuwa Chebukati anastakiwa Hague.
Chebukati wanitafutie huyo mzee, hata asipelekwe Hague, waniletee. Chebukati waniletee tu. Nikikuta tu Chebukati ananishindia mbio. Chebukati na hii mwaka ishi kama hajakufa. Kudanganya. Hiyo sisi tumezoea hizi vitu. Chebukati alifanya kitu mbaya na sisi tunamuonya. Kivuitu alifanya hivyo, Isaac Hassan akafanya hivyo, ajiulize wako wapi, na yeye ndiye amebaki.
Hot hair, hot hair.
Alafu mwingine akasema hot air. Ni sawa tu. Siku moja itakuwa hot air.
Do you think like Gachagua ni klasi ya baba wajibishane?
Oh, sasa wewe unaniuliza maswali gani? Gachagua.
Kumbuka kwamba uwanja huu wa Kamukunji sana mojawapo ya.
Kama niambie jamaa kuja huku nyuma tukajiangalia.
Bado. Tumepause kamera sana.
Nani? No. Au kwame amepotea.
Nani?
Nora, enda na Rogers.
Nini hiyo? Ah, walikujanga red. Waliambiwa na mtu wakakuja hiyo red peke yake. Yetu ni deep sana. Wao wako na hiyo red peke yake.
Nakwambia piga hesabu kama kuna place unaweza chaparao.
Hapa ndio tuko.
Bas, kitaeleweka leo.
Toka mbele ya kamera. Toka mbele ya kamera.
So we are focusing Baba. Hapa ndio tuko. We are happy.
We are waiting for the
Sura zetu ndo mtoe.
Please focus na kwa sura. Una focus na sura, si hapo peke yake. Leto. How are you? Una focus.
Focus here, focus.
Our husband.